Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Ukingoni mwa mto twatazamia bara lile lililopambwa vizuri. Tutakaa na Mwokozi milele na milele, furaha, furaha ajabu. Ukingoni mwa mto twatazamia bara lile lililopambwa vizuri. Tutakaa na Mwokozi milele na milele, furaha, furaha ajabu. Tutakaa na Yesu, tutakaa pamoja na Mwokozi Yesu. Rojo rojo za mbinguni, tutakula na Yesu, furaha, furaha milele. Tutakaa na Yesu, tutakaa pamoja na Mwokozi Yesu. Rojo rojo za mbinguni, tutakula na Yesu, furaha, furaha milele. Ni furaha ya kweli iliyoandaliwa katika bara lililo zuri. Usikose mwenzangu katika bara lile, furaha, furaha mbinguni. Ni furaha ya kweli iliyoandaliwa katika bara lililo zuri. Usikose mwenzangu katika bara lile, furaha, furaha mbinguni. Tutakaa na Yesu, tutakaa pamoja na Mwokozi Yesu. Rojo rojo za mbinguni, tutakula na Yesu, furaha, furaha milele. Tutakaa na Yesu, tutakaa pamoja na Mwokozi Yesu. Rojo rojo za mbinguni, tutakula na Yesu, furaha, furaha milele.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ninazo jumbe chache hapa kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi. Kabla ya kuweza kufungua mkutano wetu, naomba nishiriki na wewe. Nianze na huyu anasema, niombeni sana na mimi nataka kumkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake baada ya kusikiliza mahubiri ya jana. Asante sana kwa sababu umeshiriki na sisi. Anaitwa Joseph kutoka Njombe. Tunashukuru kwa neno, kiukweli anabarikiwa sana kwa masomo mnayoyatoa. Naomba Mungu anisaidie kuyatii maagizo yake. Haya, anasema mnasikika tena lini? Naomba nikukumbushe ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili ya usiku. Anasema hongera, tumebarikiwa sana. Hajaniambia ni nani. Tunaendelea. Anaitwa Daudi Uhaula kutoka Njojo, Iringa, kata ya Nyororo. Anasema nimebarikiwa sana na somo la mbingu mpya na nchi mpya. Asante sana. Anasema Abel Kloneri kutoka Karagwe, anasema Omrushaka kule. Ujumbe wake anasema nimefunguliwa na kuelimika na kujua mengi kutokana na mahubiri ya mwinjilisti wa leo. Meseji moja ya mwisho ni kutoka kwake Rose kutoka Buza TMK, anasema nimebarikiwa na somo la nchi mpya. Karibu na hujambo popote pale ulipo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Mtazamaji, karibu uweze kushiriki na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Ni furaha yangu sana kuona umeniona na mimi nimekuona na sasa hivi tumeonana. Rina, utaratibu wa leo ukoje?
Utaratibu wa leo tutabarikiwa kwanza na ombi kutoka kwa Agre Isanga, na baada ya hapo kwaya ya Gilgal Sekondari ambayo iko nyuma yetu itakwenda kuimba wimbo mkuu wa mkutano ambao unasema Mungu ni mwema.
Naam.
Na mara baada ya kwaya tu kumaliza, mwinjilisti Andrew Chikwanda atapanda jukwaani kwa ajili ya kutoa neno la uzima.
Na kukumbusha pia kwaya hii imepata nafasi ya kutufungulia na wimbo unaokwenda kwa jina la Ukingoni mwa Mto. Hawa hapa ndio ambao wametufungulia kwaya hii. Mimi naitwa Dickson. Kwa muda huu tafadhali naomba sasa tumsogeze yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya ombi, lakini kabla hajafika hapa nikukumbushe kwamba Gilgal Sekondari na Gilgal Shule ya Msingi ni sehemu pekee ambayo mwanao anaweza akapata elimu ambayo kamwe hatokaa aisahau, ikiwa inakwenda sambamba pamoja na kukuza kipaji alichonacho. Hii ni kitu pekee ambayo utaipata hapa Gilgal. Nafasi ya upendeleo pia ni kwamba habari iliyo njema ni kwamba tunapokea pia kidato cha 5 na 6. Kwa hivyo kwa wewe ambaye uko radhi kuona mwanao akipata elimu ambayo itamsaidia, hakikisha unatuma maombi yako hapa Gilgal Sekondari na Gilgal shule ya msingi, lakini vile vile pia kwa elimu ya ngazi ya juu kwa maana ya kidato cha 5 na 6, hakikisha unatuma maombi hapa ili mwanao aweze kupata elimu iliyo bora. Tuna lingine kabla hatujapisha
Napenda tu kuwakumbusha wanaweza kuendelea kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0628 55 50 97, nasi tutapata kusoma jumbe zenu hapa hapa.
Kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV pia endelea kufuatilia matangazo. Karibu kwa ajili ya maombi, naomba nikupe hii hapa. Karibu sana, na baada ya hapo wimbo kwa ajili ya mkutano utafuata. Karibu sana.
Amen.
Basi tusimame tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu uliye mahali pa juu, tunakuja mbele zako muda na masaa haya tukijikabidhi mikononi mwako na kushukuru kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi kwa muda wote mahubiri toka alivyoanza mpaka muda na masaa haya. Mungu, tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako Andrew Chikwanda anapoenda kuhubiri, ukafungua akili zetu na tuweze kuelewa yale atakayonena kutoka kinywani mwako. Mungu, tunaamini kuwa utakuwa pamoja naye na utakuwa pamoja nasi. Naomba machache kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Na mfurahia, nimpe heshima, yeye ni furaha yangu. Ni mwenye haki, muumbaji wa vyote, aliyeumba dunia. Ni mwenye haki, ni mtakatifu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanabarikiwa na mkutano huu? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Naona wengi wanabarikiwa hapa Gilgal, lakini pia kutokana na message jumbe mbalimbali tunazozipata, tunaona jinsi gani watu wanavyobarikiwa kupitia mkutano huu. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wapendwa watazamaji wangu, tunabarikiwa na mkutano huu wa Injili, mkutano wa pekee ambao tunapokea neema kutoka kwa Mungu wetu kupitia vitabu hivi vya Ufunuo wa Yohana. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niseme kwamba kwa kweli Mungu wetu anatupenda sana sana, kwa sababu hajaficha jambo lolote. Na haya yote tunayojifunza, yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kwa ajili ya faida yetu sisi wanadamu, si kwa ajili ya kitu kingine chochote. Na wala tunapoyaona yaliyoandikwa hapa yasitufanye kama sisi kwamba neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutisha we mwanadamu. Lakini nataka nikwambie ni kwa sababu Mungu anataka kukuvuta uje kwake. Ndiyo kusudi kubwa. Mungu wetu kwa sababu anatupenda, anatuvuta twende kwake. Ni sawasawa na mtoto mdogo mchanga anakimbilia kwenye jiko la moto. Mama kwa sababu ya huruma yake anakwenda anamvuta yule mtoto, anamnyang'anya asiende kwenye jiko la moto kwa sababu ataungua. Japokuwa yule mtoto anapochukuliwa na mama, kwa sababu watoto wanapenda kuchezea vitu vya ajabu ajabu. Sasa anapovutwa na mama analia, kwa nini usiniachie niende kwenye jiko la moto mimi? Na ukweli akienda jiko la moto si ataumia, ataungua. Sasa ndipo Mungu wetu wa upendo anatuvuta kwake, tusiende kwenye jiko la moto. Tusiende kwenye jiko la moto kwa sababu tutaungua na tutapoteza maisha yetu. Upendo wa Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo zuri lililopita juu ya malaika wa nne anayepiga baragumu. Tuliona kwamba kipindi kile kilikuwa ni kipindi ambacho ni kipindi cha giza ambacho neno la Mungu lilikuwa adimu kwa sababu watu waliingia katika ibada ambazo hazimpendezi Mungu, ibada za sanamu, ibada ya matambiko na vitu vingi chungu mzima. Sasa kutokana na hali hiyo, kutokana na baragumu ya nne ya malaika wa nne, wapendwa watazamaji wangu, Mungu kwa sababu anataka kutufundisha sisi tunaoishi katika kizazi hiki, kipindi hiki cha Laodikia. Kwanza kumbuka kwamba baragumu ya kwanza, baragumu ya pili, baragumu ya tatu, baragumu ya nne, hizo ni historia, ni mambo yalishatokea. Hata baragumu ya tano ni historia, ni mambo ambayo yametokea, yamemalizika. Ila sasa kwa sababu historia ipo kwa ajili ya kutufundisha sisi katika kizazi hiki, basi tuwe makini. Na Mungu ameweka neno hili, alimwonyesha Yohana ni kwa sababu ya kizazi kinachokuja pia. Kizazi kinachokuja pia. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunapokwenda kujifunza juu ya malaika watano, Akapiga baragumu, tutapata kitu ambacho labda wewe hujawahi kukisikia katika maisha yako, kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho kimeshehena historia ya mwanadamu. Kila shughuli, kila kitu kimewekwa ndani ya historia. Na sasa Biblia imechukua kwa sababu ni mafunuo ya Mungu kwa ajili ya wokovu wa binadamu. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, naomba tuendelee kujifunza vizuri katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi wa 11. Utaona kitu cha ajabu pale ambacho huenda hukupata kukisikia wala kukiona, lakini nataka nikwambie kwa sababu Mungu amependezwa kutufunulia sisi wote, basi hebu pokea habari njema hii. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi wa 11 anazungumzia juu ya malaika watano. Anasema akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi. Mara nyingi tunaposema nyota, maana yake inaashiria mafundisho mazuri. Malaika anasema imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Tunaposema ufunguo wa shimo la kuzimu ni mafundisho ambayo yana ukakasi ndani yake, yanakuwa kinyume kidogo na Biblia. Kuna mafundisho mazuri, lakini pia kuna mafundisho ambayo yana ukakasi na kwenda kinyume na Biblia. Malaika watano anasema akapiga baragumu, nikaona nyota ikitoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Mstari wa pili anasemaje? Anasema akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Manake ni kwamba mafundisho yale yalienea sana, ambayo kwa kweli si mazuri. Sasa mstari wa tatu anasemaje? Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wengi mnafahamu nge anavyouma ndivyo alivyo. Anasema wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Angalia hawa nzige wanaambiwa kwamba wasizuru. Hawa nzige si nzige kama ninavyosema. Hii ni mifano ambayo Mungu anaitumia, ni wanadamu. Ni wanadamu, kwamba mnapokwenda kuwapiga, mnapokwenda kufanya vita, msiwadhuru watu ambao wana muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kumbe kuna watu ambao Mungu amewatenga ambao wana muhuri katika kipaji cha uso wao, msiwadhuru watu hao. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Anasema wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi mitano. Miezi mitano katika Biblia ukizidisha kawaida mwezi wa Biblia una siku 30. Mwezi wa Biblia tutakuja kujifunza vizuri kwa nini tunasema mwezi wa Biblia una siku 30, tutakuja kujifunza hapo baadaye. Mwezi wa Biblia una siku 30. Maana yake ni kwamba 30 mara 5 ni 150. Bwana asifiwe sana. Kumbe 150 katika Biblia siku ni kama mwaka, maana miaka 150, mwaka 150. Wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi mitano. Maana yake miezi mitano katika Biblia, mpendwa mtazamaji wangu, ni sawasawa na siku 130. Na siku 130 katika Biblia maana yake ni miaka 100 na sio 130, 150. Ni sawa na miaka 150. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na inge au mapo mwanadamu. Anasema na siku ile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Anasema na maumbo ya hao nzige Anasema yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Mstari wa 8, nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba, manake wakali mno. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Na nao wana mikia kama ya inge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Bwana asifiwe sana. Katika historia, mpendwa mtazamaji, mstari wa 11 anasema na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na Kiyunani analo jina lake Apollyon. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, katika historia hapa tunakwenda kwa sababu tunaangalia jinsi gani ibada za sanamu zilivyoenea katika bara la Ulaya na hasa Rumi na maeneo mbalimbali, ibada ya sanamu, kwa sababu kipindi kile cha giza ibada za sanamu, matambiko na ibada za wafu zilienea sana, ambazo zilikuwa na machukizo mbele za Mungu. Sasa Mungu kwa hekima yake alitafuta njia ya kuweza kukomesha ibada hizi za sanamu katika dunia ili zisiendelee, kwa sababu zilikuwa na mafundisho mabaya ndani yake, ibada za sanamu. Sasa Mungu kwa hekima yake, naomba hapa mtazame, muwe makini sana kusikiliza, na hili linaweza kutusaidia katika kipindi chetu tunachoishi sasa. Mungu alitafuta njia ili ibada hizi potofu zisiweze kuenea ulimwenguni. Sasa katika bara la Arabia, Alabuni kwa maneno mengine, Alabuni ambako wako Waarabu, walitoka watu ambao walikwenda kuvamia nchi ya Rumi. Walikwenda kuvamia nchi ya Rumi. Sasa ukiangalia ndani yake neno Arabia katika lugha ya kawaida inatokana na neno abiosis, ambayo kwa Kiyunani maana yake ni shimo la kuzimu, kwa sababu hao Waarabu walikuwa wakiishi jangwani, na jangwani kulikuwa ni mahali pakame kabisa, palionekana kama ni mahali pagumu, maisha magumu, ni kama kuzimu, kwa sababu hakuna mvua, hakuna mimea, hakuna nini. Sasa katika maeneo hayo ndipo hawa Waarabu walisukumwa kwa uwezo wa ajabu sana katika miaka 500 hiyo. Walisukumwa kwa uwezo wa ajabu sana. Nguvu hiyo walikoipata haijulikani, ila Mungu alitia ndani ya mioyo yao ili kuhakikisha kwamba ibada za sanamu zinakomeshwa. Wapendwa watazamaji wangu, hao Waarabu ambao waliingia na kushambulia katika maeneo ya tawala za Kirumi na wakaweza kufanikiwa kuiteka Uajemi, wakaweza kuiteka Uajemi, na uwezo wao ulikuwa ni mkubwa sana. Na kwa sababu ya hilo, na mpendwa mtazamaji wangu, nikwambie kwamba viongozi wao ambao alikuwepo Muhammad, au tunamuita Mtume Muhammad, ambaye ndiye aliongoza kuhakikisha, alisukumwa na uwezo wa Mungu kwamba ibada za sanamu zikomeshwe katika nchi za Ulaya, na matokeo yake ndio waliweza kuteka hata Uajemi na kuweza kuhakikisha kwamba wanaafifisha. Ila waliambiwa kwamba msizuru wale watu ambao wanatunza amri za Mungu na watawa, msizuru watu wa namna hii. Hii ni historia ambayo iko katika maeneo mengi. Wengi wale wanazioni, wanatheolojia wanapofuatilia wanaweza kugundua Jambo kama hilo. Na ndio maana Waarabu wa Kiislamu wakajikusanya wakawa wengi kama nzige, wakiangamiza watu kwa upanga, wale wote wanaofanya ibada za sanamu. Ibada za sanamu. Haya yalikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimeenea kwa nguvu sana, mpendwa mtazamaji wangu, lakini kumbuka hii ni historia ambayo ipo katika vitabu vyetu, tunaweza kuviangalia, tunaweza kuvipitia, lakini kwa leo vitusaidie kuonyesha kwamba kumbe Mungu alichukizwa sana na ibada za sanamu. Sasa mwaka 632 BK, yani baada ya Yesu Kristo, Abubakar alimrithi Muhammad ambaye aliwakusanya makabila mbalimbali ya Kiarabu ili kupigana vita kwa waabuduo sanamu na kuwaacha wale wanaotii amri za Mungu. Wanaotii amri za Mungu. Kweli waliweza kufanikiwa sana. Lakini pia hawa baadaye kizazi kile cha Abubakar kikapita, akatokea mfalme mmoja anaitwa Othman ambaye alirisi akiongoza Waturuki wa Kiislamu katika maeneo hayo, naye alifanya mashambulizi Roma Mashariki. Na utawala huu wa Othman uliutesa sana ufalme wa Roma kuanzia mwaka 1299 mpaka mwaka 1449. Sasa ukitoa pale utapata siku kama utapata kama miaka 150 ambayo inahuiana kabisa na kile ambacho Biblia inasema kwamba hawa watautesa ule ufalme kwa miezi mitano. Sasa miezi mitano ukizidisha mara 30 unapata siku 150, na ile 150 kutokana na unabii wa Biblia una maana wa siku wa miaka 150. Sasa hii ndio inakuonyesha kwamba utawala huu wa Othman ulikuwa ukifanya mashambulizi na kutesa sana taifa la Roma Mashariki, kwa sababu ya mwelekeo wao ambao haukumpendeza Mungu. Na kwa sababu hiyo, mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inasema na kweli ndivyo inavyothibitisha. Sasa baadaye Rumi Mashariki ilipoona inateswa, inabuguziwa na hawa Waarabu na hawa Waislamu wa Kituruki, basi mwisho wake wakaamua kuachia madaraka. Kuachia madaraka. Ndio maana sasa baadaye Rumi Mashariki ilikabidhi utawala wake kwa sultani wa Uturuki. Ilikabidhi utawala wake kwa sultani wa Uturuki mwaka 1449, na huyu sultani alikuwa anaitwa Muradi wa pili. Muradi wa pili. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa utaona kwamba kumbe mambo haya Biblia inavyotabiri ndivyo inavyokuwa. Sasa tunapozungumza sasa utawala huu wa Kiislamu ambao ulikuja kuchukua madaraka, ukaanza kutawala katika nchi zile za Ulaya kwa muda fulani, Sasa mpendwa mtazamaji wangu, haya yote yanatusaidia nini? Mungu anatuonyesha kwamba daima daima turejee katika maagizo yake, sheria zake. Na kama hatutaweza kufanya hivyo, basi matokeo yake yanaweza kuwa na athari kubwa katika maisha yetu ya kiroho. Zile amri ambazo Mungu amezitoa, hiyo ndiyo msingi wa Biblia, maandiko matakatifu. Neno lake tunapolifuata ndiyo wokovu wetu. Mungu aliwaonya sana Wanaisraeli, alisema mnapokaa na mnapoketi, hakikisheni mnawaambia hata watoto wenu juu ya amri zangu na maagizo yangu na sheria zangu, ili mimi nisije nikawaacha. Unajua, tunapokengeuka, wapendwa watazamaji wangu, nataka niseme kwa moyo wa upendo tu kama wanadamu wenzangu kwamba tunapokengeuka sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, neno lake, tuko hatarini. Tunasababisha kumkaribisha shetani ili aweze kutawala maisha yetu. Lakini Tunapokuwa chini ya miguu ya Kristo, tunapokuwa chini ya mfalme wetu, Bwana wetu, na tunaomba ulinzi kwake na kukubali kwamba kwa neema yake tuzitii sheria zake na amri zake, tuko salama. Tuko salama sana. Tuko salama sana. Lakini Mungu kwa sababu ni mwema anatuonyesha kwa upana wake jinsi gani hawa waabudu sanamu ambapo Mungu hakupendezwa nao, na ndio maana akaruhusu makabila ya Kiarabu kushambulia ili wafikie mahala kuacha ibada za sanamu, kuacha ibada za sanamu. Mungu atusaidie sana. Lakini tunapoendelea, kwa sababu somo hili linaendelea, ukisoma katika malaika wa sita sasa, malaika wa sita naye akapiga baragumu, ambao utasoma katika Ufunuo 9 mstari wa 12, kwa sababu yote yanaendelea kwa mfululizo kama mnyororo. Katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 12 hadi wa 15 anasema ole wa kwanza umekwisha pita. Tunaposema ole wa kwanza, maana yake adhabu ya waabudu sanamu iliyowapata ndio ilikuwa ole ya kwanza. Ole ya kwanza. Sasa ole ya pili inakuja. Anasema tazama, bado ziko ole mbili zinakuja. Baadaye malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, unajua Mungu anapoendeleza kutekeleza jambo lake anakwenda kwa hatua. Wale Waarabu wa Kiislamu walipokwenda kudhoofisha dola la Rumi ili ibada ya sanamu zisiendelee mbele wala zisitawanyike katika dunia kama mafundisho potovu, hawakuweza kuuteka mji unaitwa Constantinople, mji ambao ulikuwa umejengwa kwa ngome. Mungu alizuia kwamba msifanye hivyo mpaka muhakikishe kwamba wanateswa, wanahangaishwa hawa waabudu sanamu kwa muda wa miezi mitano. Kwa muda wa miezi mitano, yaani siku 150, yaani miaka 150 wahangaishwe. Wahangaishwe. Sasa baada ya kuhangaishwa, mateso yale ambayo yaliwapata wale Warumi katika mashariki ile, walipoyapata yale mateso yale, na mwisho wake wakasema pana, tunasalimu amri, mateso haya yamezidi, kwa sababu kila itwapo leo ni mashambulizi, kila itwapo leo ni mashambulizi, kila itwapo leo mauaji. Sasa wakasema hapa hapana, tusalimu amri. Sasa baada ya kusalimu amri na kukabidhi madaraka hayo kwa Othman, utawala wa Kituruki, kuwa ndio mtawala hata wa nchi ya Rumi. Sasa kitu ambacho kilichokuwepo, ile ngome ya Constantinople iliyokuwepo inakaa na wale watawala wa Kirumi, ilikuwa imejengwa kwa ustadi wa hali ya juu sana na kwa ufundi na ulinzi wa hali ya juu sana. Sasa ndipo mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza hivi leo, unayenisikiliza kwa mara ya kwanza, anasema kwa mara ya kwanza tunaona hawa Waturuki walikwenda kushambulia ngome ile ya Constantinople. Na katika historia yote duniani, mahali pekee walipovumbua baruti ni kule Uturuki, na wakaweza kufanikiwa kutengeneza mizinga kwa mara ya kwanza katika historia ya mwanadamu. Baruti ikavumbuliwa, mizinga ikavumbuliwa, na ndiyo hiyo iliyotumika kwenda kushambulia ile ngome ya Constantinople na kuisambaratisha kwa baruti, kusambaratisha kwa mizinga. Na ndio mwisho wa taifa la Roma ambalo halikuweza tena kuendelea kwa sababu walikuwa na uwezo wa ajabu. Sasa Biblia inazungumza, unajua Yohana anasema alikuwa akiona, anaona watu ambao anaona kana kwamba wanafanana. Ukisoma katika kitabu cha, naomba rudi nyuma kule, anasema ukisoma vizuri, anazungumza pale Ufunuo 9 mstari wa 12, ole wa kwanza mstari wa malaika mstari wa 13 anasema malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu. Mstari unaoendelea ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Naomba tuendelee. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile siku na saa na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Kumbe wale walifunguliwa ili kushambulia ule ngome ya Constantinople. Na Yohana alipokuwa akiangalia anasema kana kwamba kwenye midomo ya hao farasi inatoka moto. Inatoka moto. Moto unaozungumzwa pale ni zile baruti ambazo zilikuwa zikitoka kwenye bunduki. Zikitoka kwenye bunduki. Sasa kwa sababu kipindi kile Yohana anaonyeshwa na Mungu, alikuwa bado hajajua bunduki ilivyo. Sasa Mungu anampa picha kwamba farasi wale ambao walionekana, sema farasi, anasema nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadiriki fuani kama za moto na samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto, hutoka moto. Kumbe ile ilikuwa ni picha. Hebu chukulia bunduki inavyotoa risasi, unatoka moto. Yale magobole yale, unatoka moto. Sasa huyu nani Yohana aliona picha hiyo, lakini tunapokuja katika uhalisia ambao Mungu alitaka kumuonyesha kwamba hawa Waarabu watavumbua baruti, watavumbua mizinga ambayo itakwenda kuteketeza dola la Rumi ambayo ni ngome ya Constantinople. Kwa kweli ndipo utawala huu wa Kirumi ulipoisha kabisa, ukaisha kabisa. Nguvu yake, uwezo wake, maeneo yake, majimbo yake yote yakawa yametekwa kabisa. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia jinsi hukumu za Mungu zilivyo. Angalia hukumu za Mungu jinsi zilivyo. Unaona jinsi gani Mungu kwa hatua kwa hatua yale mataifa ambayo yalikwenda kinyume, aidha yalihusika kuafifisha kazi ya Injili, au yaliingiza ibada ambazo Mungu hapendezwi nao, au walivunja maagizo ya Mungu na sheria zake na amri zake, au waliafifisha neno lake katika Biblia, basi hukumu zikaingia kwao. Zikaingia kwao. Sasa leo hii sisi katika kizazi chetu tunachoishi leo hii, ili hukumu hizi zitupishie mbali, zitupishie mbali, tutatakiwa kufanya nini? Ndiyo maana mpendwa mtazamaji wangu, ninakurejesha katika neno la Mungu. Wewe unayenisikia mahali popote, Mungu wetu yupo na anatuangalia sisi wanadamu vizuri sana, vizuri sana. Anaangalia hatua zetu zote, kwa sababu yeye ndiye aliyetukabidhi dunia hii. Na kwa sababu ametukabidhi dunia hii, anataka na sisi kama wanadamu tuweze kwenda na kumsikiliza huyu Baba yetu wa mbinguni. Tusisikilize miungu mingine, miungu mingine, kwa sababu shetani ni adui mbaya. Yeye ana njia ambazo anazitumia, anatafuta kwa kila namna kuweza kukushawishi wewe uweze kuanguka katika sheria za Mungu, uweze kuanguka katika maagizo ya Mungu. Anaweza kuanza na kitu kidogo. Angalia, ameanza kuipangua amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ameipangua hiyo. Sasa kwa sababu hiyo ameweza. Sasa ndivyo anavyoweza kukushawishi hata kufanya mambo mengine mabaya mabaya. Wapendwa watazamaji wangu, wito wenye baraka unakuhitaji Wewe na mimi tulete mabadiliko katika maisha yetu, hasa mahusiano yetu na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu ni kitu kikubwa sana, kikubwa sana kuliko jambo liwalo lote, liwalo lote. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, angalia hasa baragumu ya saba ambayo tunakwenda kuimalizia leo. Baragumu la saba, malaika wa saba anapiga baragumu. Hii baragumu ya mwisho kabisa sasa, mwisho kabisa, ambayo unaipata katika Ufunuo 11 mstari wa 15 hadi wa 19 pale, ambapo anasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa Mungu, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Unaona sasa, kumbe anasema ufalme sasa, hii baragumu ya mwisho, ya mwisho ambayo tuko katika kipindi hiki, kipindi cha Laodikia. Sasa utaona jinsi gani baragumu hii inawaambia sasa, jamani, mambo yote yamekwisha. Kama mtu kujifunza amejifunza, kama mtu kuambiwa kwamba azitunze amri za Mungu ameambiwa, kama yale yote ambayo Mungu amekusudia kwamba watu wamwamini Yesu wameambiwa. Sasa watu wamechagua wenyewe kwamba wamfuate Yesu au wamfuate wafuate miungu mingine, miungu mingine. Na Yesu anakuja. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, baragumu ya saba ni baragumu ya mwisho, ndio kuja kwa Yesu mara ya pili, kuja kwa Yesu mara ya pili. Sasa utaangalia sasa hizi baragumu saba zinauiana vizuri sana kihistoria na makanisa saba, vinauiana sana na makanisa saba, vinauiana sana na hata ile mihuri saba vinauiana sana. Kumbe utaona kwamba kumbe Mungu anapojaribu kuelezea jambo lake anaweza kulisisitiza zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Angalia, Mungu ameeleza historia ya dunia hii kupitia makanisa ya Efeso, Smyrna, Pergamo, alafu Thyatira, Sardi, Philadelphia, Laodikia, katika vipindi tofauti tofauti. Mungu ameelezea historia ya dunia, historia ya dunia itakavyotekeleza mpango wa wokovu wake, jinsi ya kumwokoa mwanadamu kwa kutumia mihuri, muhuri wa kwanza mpaka wa saba. Alafu tunaona sasa baragumu, hukumu za Mungu zinavyokwenda sambamba na kazi ya Injili, zinakwenda sambamba na kazi ya Injili. Yote haya ni kwa ajili yako. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, kama nilivyosema kwamba Mungu anakuandaa wewe mwanadamu katika kizazi hiki ili uweze kutengeneza njia zako, na kupitia mikutano kama hii adimu, wewe na mimi tunahitaji sana kufanya matengenezo makubwa makubwa sana. Yesu alisema ukinipenda utazishika amri zangu. Na pia kijana mmoja tajiri alimwambia, nifanye nini ni upate uzima wa milele? Akasema uzishike amri. Akasema, Bwana, nimezishika toka utotoni mwangu. Kule yule alikuwa Myahudi, toka utotoni mwangu nimezishika, nimepungukiwa na nini? Akasema, umepungukiwa, uza ulivyo navyo kisha unifuate mimi. Kwa sababu Wayahudi walikuwa hawajampokea Yesu, hawakumjua Yesu. Sasa Yesu anasema pamoja na kushika amri, lakini uniamini mimi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kumbe mpendwa mtazamaji, hata katika kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wa 12 anasema kwamba watakatifu ni wale wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Wapendwa watazamaji wangu, angalia sasa jinsi gani Mungu anavyosisitiza. Hata Yohana katika kitabu kile cha Mwanzo, katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema yeye asemaye ninamjua namjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kumbe kwa nini Mungu anasisitiza hivyo? Dunia hii itateketea. Katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 3 mpaka wa 6 inaeleza wazi jinsi gani Mungu atakavyohukumu dunia hii. Anasema dunia itahukumiwa kwa sababu ya sheria. Watu wamevunja sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Sasa Mpendwa mtazamaji wangu, yote haya we mwanadamu kama hutakubaliana, basi ni bahati mbaya, ni bahati mbaya sana, ni bahati mbaya sana. Lakini kama unapenda maisha yako, kama unapenda uzima wa milele, kama unapenda kuishi na wanadamu wenzako, basi kubali hivi leo kutii amri za Mungu na kumwamini Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Wapendwa, na waalika wote, na waalika wote, Mungu awasaidie. Angalia tena katika kitabu kile cha Ufunuo 11 mstari wa 16 pale sana, wale wazee 24 waketio mbele ya kile kiti cha enzi vyao wakaanguka kifudifudi wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako na ukuu na kumiliki. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba kwa kutufunulia mambo makubwa ya ajabu ambayo hatukuyajua. Historia hii yote, yote hii inatuonyesha jinsi gani sasa tunavyopaswa kuishi. Mungu wetu tusaidie sana, tubariki, tuongoze, tulinde, tusaidie kufanya maamuzi makubwa kukufuata we Yesu Mwokozi wetu na Bwana wetu. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Amina. Naamini mtazamaji popote pale ulipo unaendelea kubarikiwa na mahubiri haya ambayo ni mwendelezo wa mkutano ambao una kichwa kinachosema wito wenye baraka. Na kwa wakati huu nipende kukushukuru na kukaribisha tena kwa wakati mwingine ambapo Mungu atatujalia uzima. Kwa wakati huu pia nikukumbushe, unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia Gilgal Mission.
Ingia kule YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Matangazo haya utaendelea kuyapata huko, si ndio?
Ndio.
Okay. Tuna nafasi pia kuendelea kuchangia kupitia ile namba yetu, si ndio?
Ndio.
Tunaweza tukaipata pengine ile namba.
Namba ya simu ambayo unaweza kutuma ujumbe wako mfupi ni 0628 55 50 97.
Okay, wakati huo basi nimepata pia nafasi ya kupitia message za watazamaji wetu. Naomba nianze na huyu anaitwa Rose. Haya, bila shaka Rose message yake nishaipitia. Anasema haya, wakati unatuma message yako nikukumbushe mtazamaji kwamba hakikisha umeandika jina lako kwa usahihi, lakini vile vile utuambie wapi unapotoka, alafu shiriki na sisi kile ambacho ungetamani sisi tuweze kusoma hapa ndani. Haya, twende sasa tuangalie baadhi ya jumbe zile ambazo umepata kushiriki na sisi. Asante. Amina.
Amina.
Haya. Anasema kwa majina anaitwa Yola Makao akiwa Makambako. Anasema abarikiwe sana mtumishi kwa ujumbe, maana tumefarijika sana. Asante sana. Huyu ametupatia kitabu Kutoka 30. Bila shaka mtasoma huko. Haya, anasema anaitwa Januel Joakim kutoka Nguluka mkoani Kigoma. Anasema hana budi kumshukuru Mungu kwa mhubiri ambaye ametuelimisha maana ya mbingu mpya na nchi mpya kupitia Radio Free Africa. Asante. Anasema Sengiyumva Ibrahim kutoka Kwiliba mkoani Kigoma, Mungu akubariki mwinjilisti, atuwezeshe tuwe miongoni mwa kundi litakalo urithi ufalme wa mbinguni. Asante. Naomba tupitie pia haraka haraka ili tuweze kukimbizana muda. Anaitwa Mihayo Nicolaus, yuko Chato kule. Anasema amebarikiwa haswa na somo la leo linalohusu haya, hii nadhani somo lililopita, somo ambalo lilihusu nchi mpya. Anasema Mungu atusaidie katika safari ya matumaini kuelekea Mji Mpya. Amina. Amemaliza kusema hivyo. Anaitwa Pendo kutoka Tabora, anasema hivyo tulivyojaa kanisani tukishikamana kwa pamoja, shetani hatokuja katika familia zetu. Amemaliza kusema hivyo. Anasema yeye yupo, anaitwa Elia Machere, yuko Tarime Sirari. Anasema nawafuatilia vizuri. Asante sana kutoka Tarime. Anaitwa Neema Bahati Nyese kutoka Kenya. Ujumbe, Mungu aibariki kwaya Redemption Singers. Redemption Singers, pokeeni salamu hizi kutoka huko Kenya. Anasema anaitwa Esther Konzi kutoka Bariadi Simiyu, kwa kupitia neno la leo anasema amekuwa na sisi mwanzo hadi sasa hivi tunafikia tamati. Mimi naitwa Dickson.
Nami naitwa Makrina Peter.
Mtazamaji, kama una lolote endelea kushiriki na sisi kupitia nambari hiyo ya simu. Nikukumbushe pia kwamba una nafasi pekee na adhimu ya kumleta mwanao hapa Gilgal Sekondari, lakini vile vile Gilgal Shule ya Msingi. Kwa niaba ya timu nzima ya ufundi ambayo imeshiriki na sisi ikiongozwa na Yohana Benjamin, nyuma ya kamera akiwa Alistide pamoja na Charles, na wale mafundi mitambo wa sauti wakiongozwa na Mwalimu Kefa Mshuda pamoja na Mwalimu Thomas. Hatuna ziada, tukutane wakati mwingine, si ndio?
Ndio, kwa heri.
Basi kwa heri.